69 Media exclusive update.
Kwanza assalamu alaikum. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tuko salama mpaka hapa. Tumejiandaa vizuri wachezaji upande wetu, maana benchi la ufundi wamemaliza kila kitu, ila sisi kwa mmoja mmoja kila mtu yuko vizuri kwa kusubiria huo mchezo wa kesho.
Maswali kwa mchezaji, karibu. Naam, nyie kama wachezaji, presha ikoje kuelekea mchezo wenu wa kesho? Mchezo wenu wa mwisho mmepoteza kuruhusu idadi kubwa sana ya magoli.
Pressure ipo kubwa kwa sababu tunaenda kucheza na bingwa mtetezi, ila mchezo wetu wa mwisho na sisi tulitoka bila bila na JKT, tulipoteza na Azam, ila kila kitu kimefanyiwa kazi na benchi la ufundi na imani kesho mchezo kwetu utakuwa mzuri.
Karibu swali pili kwa mchezaji.
Naitwa Luhemadi Zombiuka, kwa muda na nguvu ni Teddy Zokeki kutoka Global Publisher. Swali langu ni kwamba kwenye mechi ambazo mnacheza ninyi wachezaji, hasa kwenye eneo la ushambuliaji, mmekuwa mnatengeneza nafasi nyingi, lakini kuzibadilisha kuwa bao hiyo imekuwa ngumu. Na kuelekea kwenye mchezo ujao, mmezungumza nini nyinyi wachezaji ili kuweza kusahihisha makosa yaliyopita?
Yote kwa yote tumeyafanyia kazi katika kiwanja cha mazoezi kwa sababu tunatengeneza nafasi nyingi, ila kutokana na the way jinsi mnavyoenda na kutokana na ukubwa wa mchezo wa kesho, nafasi kidogo ambayo itakayopatikana lazima tuweze kupata bao, na tumejiandaa vizuri kwa kweli, kwa kesho tunaweza kupambana jinsi inavyotakiwa.
Labda neno lolote kwa mashabiki na uongozi wa KMC kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans kwenye kamera.
Mimi nawaomba viongozi pia pamoja na washabiki waweze kujitokeza kwa wingi, isionekane tu kwamba ndo tunacheza na Yanga ndo waje kwa wingi. Kila mechi yani waweze kujitokeza kwa wingi na waweze kutupa support, na sisi tuna imani tutawapa kile ambacho tunacho.
Shukrani sana.
Okay, asante.
Coach, thank you so much.
Thank you.
Fika hapo tumefika tamati.
69 Media exclusive update.